Yes, bwana kwenye Vimba Media pamoja na Amani Online leo tupo na H Baba au vipi? Oh, ya Dibaise, mimi nataka tucheze chini kwanza afu tupande juu mzee wangu.
Ni gharama, ni gharama.
Oh.
Chini ni gharama.
Ni nini?
Ni gharama, ni fedha.
Hiyo imesimama kama ngapi?
Hii ni gharama kubwa sana. Hii viatu nimeletewa na Diamond Platnumz Simba alivyokuwa safarini ndo kaniletea. Ni jambo la kushukuru, mimi namshukuru sana. Hii kiatu ni bei kubwa sana, ni expensive kabisa. Na kikubwa tu ni kwamba Nyadundo au mwanajeshi feki hawezi kuvaa kiatu kama hiki. Ndio maana hata mkimwona kwenye show zake sasa hivi anavaa viatu vya demu wake yule K. Yaani hajui hata kuvaa sasa hivi. Hata nimeangalia show yake ya Morogoro ile sasa amevaa kiatu cha K. Sasa ni kosa. Nyadundo, jifunze kuvaa kupitia Simba au jifunze kuvaa kupitia H Baba. Na kushauri jifunze kuvaa. Usivae midosho, usivae viatu vya wanawake kwenye majukwaa. Kosa.
Huyo ni Nyadundo sasa.
Nyadundo.
Hapo ni chini. Hapo katikati hilo jumba.
Huku ndio agusi kabisa. Yaani huku ndio agusi kabisa. Hawezi kugusa kwa sababu hana mwili wa kuvaa hivi vitu nilivyovaa mimi. Huo ndio ukweli. Unajua hivi vitu vinaendana na mwili. Body yako inakuruhusu kuvaa kitu nilichovaa mimi. Aendelee kuvaa sketi.
Bwana, noma, noma sana H Baba. Mimi nataka tuzungumzie kile ambacho umekizungumza wewe kwamba unataka ukadai tuzo zako mzee. Tuanzie kwenye zile tuzo kwanza. Ipoje hiyo?
Unajua mkweli huwa anachukiwa siku zote. Na mara nyingi ukiwa unaongea ukweli unakuwa na maadui wengi sana. Asilimia kubwa ya watu wanapenda tuwe waongo. Mimi sipendi kuwa muongo. Mtanisame na mtanisamee kweli kweli. Ni takriban miaka 3 imepita na mwaka wa pili sasa. Nyadundo ana tuzo zangu mbili. Nyadundo ana tuzo zangu mbili na nilimpa kwa sababu tuzo za H Baba Family Awards ni tuzo za familia zinatakiwa ziheshimike. Lakini kwa matendo aliyokuwa akiyafanya, tuzo zangu hazistahili kile alichokuwa anakifanya. Hata tuzo za Oscar, tuzo gani zote duniani, ukikosea, ukienda kinyume na tuzo unatakiwa urudishe.
Utaratibu uko hivyo eh?
Huko hivyo, ukienda kinyume na tuzo kimaadili unatakiwa urudishe tuzo. Na muomba kwa ridhaa yake, na muomba tena, tuzo sio za kwake, ni za kwangu mimi.
Kamera ile pale.
Ya. Namuomba Bwana Nyadundo, mwanajeshi, rudisha tuzo zangu. Zile tuzo za H Baba Family Awards.
Mbili.
Yeah.
Unadai hizo tuzo, sio?
Asidai.
Maana kurejeshewa ni kudai sasa.
Ukikiuka. Ukikiuka maadili, wahusika wa tuzo wanakuomba urudishe tuzo zao. Hiyo ni worldwide.
Sasa kwa mfano unatoa
Na zile
Yep.
tuzo mbili, bora.
So nitoa tuzo mbili, ni kwa awamu tofauti. Yaani hii ya mwaka mwingine na hii ya mwaka mwingine. Kuna wimbo bora wa mwaka na nikatoa album bora ya mwaka. Sawa sawa.
Sasa unaposema kwamba tuzo zirejee, je, ule ubora wa album haupo tena au imekuwaje kwamba ile album sio bora tena?
Matendo yake hayakuwa mazuri, kwa hiyo tuzo unaishushia hadhi na ya hekima ya tuzo. Tunazungumzia yani matendo. Kwa mfano, kwa nini barozi zote au makampuni yalijitoa? Ni kwa sababu kuna vitu alifanya ni kinyume na maadili.
Sio mikataba ilikuwa imeshamalizika.
Sio mikataba, hakuna mkataba uliokuwa umemalizika hata mmoja. Ni maadili ambayo alikiuka, ndio maana makampuni yote yaliamua kuondoka. Kwa hiyo mimi pia ile inaitwa H Baba Family Awards.
Sasa hichi mimi nakumbuka hizi tuzo ambazo zilianzia Sinza pale.
Yep.
Mara ya kwanza kabisa unatoa zile tuzo na ukampa Dully Sykes, sio? Yes. Kuna wasanii kama wawili watatu hivi walipata tuzo siku hiyo, nakumbuka mimi nilikuwepo pia. Hakuwa na masharti ambayo uliyasema kwamba tuzo zangu nikizitoa endapo nitakaye mtunuku hii tuzo atakiuka masharti haya, hii tuzo itarejea. Haikuwepo hiyo, lakini imekuja ghafla. Na je, hii ni msanii akikosea jamii au akikukosea wewe ndo tuzo zinarejea, au akikosea familia yako?
Utaratibu uzingatiwe.
Hata zile tuzo ambazo unaziona watu wanapewa hawatangazi pale kwamba ukikiuka unatakiwa kurudisha. Huo ni utaratibu ambao upo wa tuzo, yani heshima ya tuzo ipo vile. Ukikiuka, ukienda kinyume na maadili ya tuzo, unatakiwa kurudisha tuzo. Kwa kama makampuni yalijitoa, na mimi zile ni tuzo zangu mimi, sio za mtu mwingine, ni za kwangu mimi. Mimi ndio H Baba, mimi ndio H Baba, familia ni ya kwangu mimi. H Baba Family Awards ni tuzo ambazo zinaheshimika, na nikikupa nakupa kwa heshima. Ukienda kinyume na maadili unatakiwa kurudisha tuzo. Kwa hiyo bana, mimi naomba arudishe tuzo zangu. Tuzo ni mbili, arudishe, na tuzo zote ni kubwa, namuomba tu arudishe. Mimi sitaki kelele na mtu, kwa sababu imekuwa geng yake ikinihukumu vitu vingi na kunitukana sana kila siku kila siku. Sasa mimi naomba hayo matusi yote na kila kitu ambacho mnakiona kwamba mimi sikustahili kukifanya, tuzo zangu mlishangilia sana, na uzuri sina baya zaidi ya kuomba tuzo zangu zirudi, kwa sababu hata yeye alipochukua tuzo ya Kilimanjaro Music Awards hakumtaja H Baba, na wimbo Attitude mimi nimeimba na Awilo aliimba, hakumtaja Awilo, hakumtaja H Baba, alionyesha dharau. Sasa na mimi kwa sababu ana tuzo zangu, haina haja kugombana, rudisha tuzo zangu zirudi. Sina kelele na wewe, sina maneno na wewe, afu endelea kuniimba kwenye majukwaa. Kila ukienda kwenye show wewe imba, ila usisahau unapomuimba H Baba, watu wako wakija huku Instagram wanasema mimi ndo nakuchokozaga wewe. Wewe unaniimba kwenye nyimbo, unanitaja kwenye majukwaa, lakini mimi naongea hapa kwenye mic na maizana na wewe. Mimi ni nani ambaye sasa ni mchokozi? Umeenda kwenye show yako Morogoro, bado ufanye show yako, uanza kutaja watu, una mention majina ya watu, si mbaya. Sisi tukiongea huku timu yako inachukia, inakuja kututukana, lakini wewe ukituongelea sisi hatuoni mtu anayekwenda kukwambia umekosea. Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Vita yangu mimi na wewe ni ya kulipa fedha ya attitude. Usipindishe. Uliotaja wale machawa au ni machawa unaowajua wewe.
Sasa H, ngoja kidogo, nataka tumalizie hapo.
Asubiri nimalize. Wale machawa aliyowataja yeye, sawa? Amewataja yeye kwa kukosea, anawajua yeye. Mimi sina sehemu yoyote nishakwambia mimi ni chawa. Wapi nishakutamka? Sasa yeye anaenda kulazimisha. Mimi nataka niulize kitu. Yeye kipindi anaenda WCB Wasafi ndiye alikuwa mfungwa geti, mlinzi wa pale kwa Bwana Simba. Picha zipo, yeye ndiye alikuwa mfungwa geti, mlinzi wa pale. Anafungua geti, anasafisha swimming pool, anaosha vyombo, anafanya kila kitu mle ndani. Leo usije kutukana watu. Mimi sijai kutamka mimi ni chawa. Mimi nimekusaidia mambo mangapi? Uliishi kwa misingi kupitia mimi H Baba. Ukiwa kama mdogo wangu, leo ukianza kuonyesha dharau, mimi na dharau kuliko wewe. Katika mtu ambaye ana dharau, mimi ukinidharau, msukuma yote, ukileta dharau, utadharaulika mpaka ushangae. Sasa mimi najua mambo yako mengi na sijazungumza. Mimi sio Mwijaku. Alianza kukuchana hapa tukaanza, wewe na Mwijaku ndio mmefukuzana kwa sababu zenu binafsi. Ndio maana utamuita Mwijaku chawa, sababu wewe na yeye mnajuana. Mimi na wewe hukuwahi kunilipa. Niliishi na wewe kwenye maisha yako, kwenye kukusaidia maisha yako mpaka leo unapata shilingi 100, 200, 300 kupitia watu ambao wamekusupport. Ukianza kutukana watu sasa, kuja ile kwenye matusi, utaferi wewe, sio mimi.
H Baba unaongea sana, tunaweza tusimalize.
Ngoja kwanza H, nataka kujua wakati unatoa tuzo kulikuwa na utaratibu mpaka zikamfikia, si ndio? Sasa kuna utaratibu gani ambao unaufanya sasa hivi ili kuzichukua tofauti na hii kuzungumza kwenye media?
Zungumzia kitu kama BASATA, si ndio?
No. Yaani yes, alipeleka tuzo, kuna utaratibu alipeleka mpaka zikamfikia Harmonize. Sasa kuzirejesha, kuzichukua, unatumia utaratibu gani? Au ni hivi hivi kuzungumza tu mpaka akupigie simu bana, njoo uchukue tuzo zako, au inakuwaje?
Mimi nikiongea huwa nimemaliza. Nikija swala la mwisho huwa nakwambia nimemwachia Mungu. Sasa hivi sijamwachia Mungu, nimesema rudisha tuzo zangu. Kwa sababu unajua Bwana Sambira, unapomuuliza mtu utafanya utaratibu gani, nimeshakwambia hili jeshi la mtu mmoja, H Baba ndio mimi. Mimi ndio nimetamka kwamba rudisha tuzo zangu. Kurudisha tuzo si kosa wala si dhambi, umekiuka maadili ya tuzo. Utaratibu ndio jinsi ulivyo. Kama yeye mbona hamuulizi yeye alivyoenda kuchukua tuzo, wimbo ambao tumefanya sisi? Subiri kwanza.
Kuelewa.
Subiri kwanza nikujibu, kwa sababu mimi ninavyojibu mwenzio ni tofauti akina Baba Levo na Mwijaku. Mimi huwa ni mfafanuzi ili ujue, mimi huwa sikurupuki. Mimi ni understand sana. Ninachozungumza ni kwamba wakati yeye anachukua tuzo hakuweza kujibu kitu chochote kuhusiana na majina aliyotamka pale, sababu collaboration bora imeandikwa majina ya wasanii watatu, lakini akamtaja demu wake. Umenisoma? Hakuna mwandishi alienda kumuuliza chochote kuhusiana na kwa nini umeenda kutaja demu wako badala ya kutaja watu waliofanya nao kazi. Nani alimuuliza? Sasa leo tukitaka kuhojiana hapa tusikilizane mimi ninachozungumza. Sasa mimi nadai nimeomba tuzo zangu zirudi. Kuna watu mnapata nafasi ya kutuuliza sisi maswali mengi, lakini hampati nafasi za kuuliza watu wale wahusika wanapokosea. Hamumsaidia Anjella sasa hivi, hamuongelee kuhusu Anjella anaishije, mtu ajala, hajafanya nini. Mimi nawaambia kitu ambacho kinanihusu mimi. Nimeomba tuzo zangu zirudishwe. Yeye ana management yake, arudishe tuzo zangu. Anawahusika watume, awape, waniletee. Si niko Dar es Salaam, awatume tu aniletee. Tuzo ni zangu, using'ang'anie. Using'ang'anie. Ndio maana tuzo za Kilimanjaro ulizochukua mimi sijakuomba. Ile tulioimba wote mimi na wewe niliiomba, umekataa. Na fedha ulizochukua kwenye Kilimanjaro Music Award, kwenye nani hizi tuzo za nani za nini zile
KTMO.
za Tanzania Music Awards umechukua mwenyewe na jina langu lipo, hukupiga hata simu kufua kitu, na fedha umechukua. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, ile tuzo umeng'ang'ania haina shida. Nilionekana kama mimi najipendekeza, napiga kelele, naongea na H Baba, ndio mimi. Sina tatizo na wewe. Sasa nimekuomba rudisha tuzo zangu ambazo ni haki yangu mimi, nilitengeneza mwenyewe kwa fedha zangu mwenyewe. Matendo yako yanasababisha mimi nichukue tuzo zangu. Upo kinyume na maadili ya tuzo za H Baba Family Awards.
Tutoke kwenye tuzo hapo, twende kwa Anjella kwa sababu umegusia hapo. Jana nimeona kwa rafiki yako.
Maliza kabisa kwa huyo mama. Kwa kikohozi kile, sema kikohozi kile kama vile ni tusi. Yaani tusi kivipi?
Mimi naongeaga mara moja tu. Nishamaliza. Kikohozi anamtukana bosi wake wa zamani. Kuna siku taifafanua hiyo vizuri kabisa. Watu wengi wanashangilia wakisi anakoa, labda sijui alivuta sigara, yani kwamba sio alivuta sigara labda ndio akakohoa. Hapana. Anamtukana mtu na anamtukana mtu vibaya, anamtukana mtu katika tusi ambalo si la kumtukana mtu. Alafu yeye alivyokuwa anatukana akahisi itakuwa kawaida, watu walivyoipokea akafanya mwendelezo. Mimi namshauri si vyema kumtukana bosi wako wa zamani. Si vizuri kumtukana bosi wako wa zamani. Mimi nakuchana kwa sababu najua na najua kila kitu. Usimtukane bosi wako wa zamani. Bosi wako wa zamani ndo kasababisha wewe uwe hapa.
Mimi nafikiri tuiweke tu sawa kwa sababu
Si nishaongea hapo, sikinaeleweka? Bosi wako wa zamani ndo kasababisha wewe uwe hapa. Bosi wako wa zamani ndo kasababisha wewe leo unaonekana hata mbele za watu. Na uzuri nishaga kusema, mwanajeshi hanaga shabiki. Watu wengi hawaamini. Hana shabiki. Mashabiki alionao ni mashabiki wa WCB.